Miezi 9 bila kucheza mpira.
Bila kucheza.
Umeexperience nini na maisha yako yalikuwaje? Kwa sababu wewe kazi yako ni mpira na ndio imekuleta hapa ugenini, lakini miezi 9 unakaa nje bila kucheza mpira. Maisha yalikuwaje?
Eish, maisha yalikuwa ni magumu kwa sababu unajua ukiwa uchezi alafu ukiwa uwaweki watu wazi kwamba nini kinakufanya uchezi, kila mtu anaongea lake. Na si unajua kama sisi wachezaji au ni watu sana kufuatilia social media. Kwa hiyo unapoingia labda ukifanya tukio mtu anaongea kuongea kwamba wewe mwenyewe uchezi upate nafasi, lakini hajui kwamba moyoni jinsi gani unaumia, kwamba unakaa kipindi kwamba unakaa miezi 5 bila kugusa mpira. Nimeenda ile AFCON ile, nimeenda mpaka kule Egypt, nimefanya mazoezi, naona kabisa kwamba siwezi kwa sababu Egypt inatakiwa uwe timamu kabisa. Yaani sio uende eti una 100 maybe 70% unasema naenda kucheza ligi, hapana, natakiwa uwe 100%.
Lazima iwe 100%.
Kwa mimi nikaona haiwezekani, nikaongea na mwalimu AMUNIKE, nikawa mimi si kwa asilimia zote. Kwa sababu mimi kipindi narudi kuna watu wakahisi kwamba mimi mwalimu amenichuja. Na mimi niliongea na mwalimu.
Kwa hiyo ulizungumza naye mwalimu?
Unajua mimi kizuri kwamba mwalimu AMUNIKE upo naongea naye vizuri. Yaani naongea naye vizuri. Ni kama tu sasa hivi tumebadilisha namba ndio mawasiliano naye sina, lakini mimi nilikuwa naongea naye. Sasa nilimwambia kwamba mimi siwezi kwa sababu nina asilimia 70 na siwezi kukusaidia. Kwa hiyo mimi akanirudisha. Kwa sasa ile ukiwa ile kwamba mwalimu kakutoa ile wa Tanzania na mwalimu wa kuongea na mimi sikuongea, kwa kila mtu aliongea vyake. Kwa hiyo ametemwa.
Anasema ametemwa.
Kwa sasa inafika hatua kwamba ukiangalia kwenye mitandao mtu anavyoongea alafu na ukijitizama mwenyewe hali yako ndipo unapozidi kukata tamaa. Na mimi kikweli naweza kuambia Tanzania kuna fia ilifika hatua kwamba nikasema kwamba sijui kama nitakuja nitacheza tena mpira.
Yaani kwa nini sijaelewa?
Kwa sababu nilitibiwa miezi 3 kipindi kwa BAROKA. Inaacha ile miezi 3 naenda mazoezini tu siku ya kwanza. Napiga tu mpira, napata tena maumivu yale yale. Nikapewa tena miezi 2. Ilikuwa ni mwezi wa pili mpaka mwezi wa 5, wa 4, ile wa 5, wa 5 ligi inakaribia kwenda mwisho. Nikamwambia bana natakiwa upumzike. Nikakaa mwezi kama mmoja na nusu ndo tukaja ile AFCON. Naenda ile AFCON nafanya mazoezi na wenzangu kinaona kabisa sipo sawa. Napata nipumzike. Kwa ile inakatisha tamaa, unaona kabisa kwamba inaenda miezi huu mwezi wa 3, wa 4, wa 5. Nilifuata nikasema siwezi kwa jinsi ambavyo nilikuwa najisikia mimi mwenyewe. Nilikuwa nasema siwezi kuendelea kucheza mpira.
Hofu yako ilikuwa ni nini? Labda hauwezi tu kwa sababu ya maumivu au ulianza kufikiria pia, unajua kule nyumbani Tanzania tunaita misumari, labda ulianza kuhisi na huko kuna misumari?
Hapana, siku hizi ni misumari kwa sababu niliumia na nilivyoumia nilijiona kabisa nimeumia. Na jinsi ambavyo natibiwa, yani kikubwa ambacho nilikuwa nakifikiria ni jinsi ambavyo unajua sasa wachezaji mpira ni wengi ambao hatukupitia mambo ya kusoma. Kwa hiyo sasa nikisema labda nakatisha hapa, naanza wapi? Yaani kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa kwamba naanzia wapi tena. Kwa hiyo
Yaani labda kwamba baada ya mpira nitafanya nini?
nitafanya nini? Na unajua kabisa nakuwa bado unakuwa hujajipanga vitu vingi kwa sababu unakuwa mwenyewe vile ambavyo unacho ushakipigia hesabu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa. Lakini nashukuru Mungu baada ya kuja Highlands Park ndani ya miezi 2, kwa sababu alinipa miezi 3, ndani ya miezi 2 kana naanza kuiona nafuu. Kwa hiyo nafanya mazoezi, nacheza mechi kwa sababu mimi nilikuwa natibiwa, nafanya mazoezi na timu, nacheza mechi za kirafiki. Ila nikifanya mazoezi asubuhi au tukicheza mechi asubuhi ya kirafiki mpaka saa 6 saa 7 sirudi nyumbani. Na program ya kwenda hospitali.
Na hii kucheza ilikuwa ni kwa ruhusa ya daktari mwenyewe.
Kwa naweza daktari akaambia leo acheze dakika 5, acheze dakika 5. Kesho naweza nikamwambia bana hii mechi asicheze kabisa. Kesho naweza nikaja nikamwambia bana unafanya kule loading mwenyewe, nafanya mazoezi ya viungo mwenyewe. Au naweza nikaja nikamwambia leo nacheza mechi dakika 90, nikicheza mechi dakika 90 zile, ikiisha ile mechi wenzangu wananyosha, mimi nafanyia mazoezi ya fatiki huko, nakimbizwa. Nikikimbizwa, nikimaliza kukimbizwa pale na baba nachukua gari hapa, unapelekwa na dereva hospitali, kuna mazoezi mengine. Na nikiwa kule mazoezi mengine kule ni vile vile magumu, kwa sababu wenyewe daktari anakuambia kwamba nyonga natakiwa ufanye stretch na mazoezi magumu ili ikae kwenye sehemu yake.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyokuambia tuko jijini Johannesburg, tuko na Abdi Banda. Huyu ni Tanzania, mchezaji wa zamani wa Coastal Union pamoja na Simba Sports Club. Pia kwa hapa Afrika Kusini tayari ni mchezaji wa zamani wa BAROKA FC na sasa ni Highlands Park ya hapa jijini Johannesburg. Kama ambavyo umesikia maisha ambayo amekuwa ameyapitia, na nafikiri kwa wafuatiliaji wengi wa mpira wa miguu hawakuwahi kusikia haya maneno ya Abdi Banda ambao sasa utayasikia hapa kwenye Global TV Online. Mimi ni SALEH ALLY Jembe, niko na mwenzangu Hila Daudi Mweshemi Bitozi kutoka Mwanza, tukiwa tunaendelea kukuletea mambo mazuri kutoka hapa jijini Johannesburg. Bado tunaendelea na Banda. Labda mimi Banda ambacho nilitaka nijifunze, wale walikubali kukutibu, hivyo wanakubali kukutibu na hauchezi, na wanaendelea kukulipa mshahara kama kawaida na kila kitu, au ilikuwa?
No, wale waliniita mezani tukaongea. Walichosema wao kwamba tutakulipia nyumba, tutakulipia usafiri, chakula, kila kitu, lakini sio kwenye swala la mshahara. Na ndio maana nakwambia kwamba niliriski, kwa sababu niliona kwamba hata nikisema naondoka nitaenda kutumia gharama zangu mimi kujitibu, alafu sitajitibu kama ambavyo watanitibu wao.
Kwa hiyo ukawa haupati mshahara na maisha sasa ulikuwa unajikimu vipi?
No, unajua kipindi nipo hapa wananitibu ulikuwa nachukua mshahara Baroka. Nilikuwa nanitibu hapa lakini Baroka nachukua mshahara kama kawaida. Kwa sababu mshahara Baroka hata kama ulikuwa unaupata, sio kama ulikuwa unautumia, kwa sababu wananipa kila kitu. Kwa sababu hata nikienda mazoezini nikiwa nina shida na hela wananipa, japokuwa sipati mshahara. Kwa hiyo ilikuwa maisha ya kawaida tu.
Hakukuwa na ule ugumu sana wa kukufanya labda paka kujisikia mpweke kwa sababu uko mbali na nyumbani?
No, hapakuwa na ugumu sana, na kitu ambacho mimi nilikuwa kinanifanya kinanipa moyo nilikuwa kwamba wamekubali kunitibu, acha mimi wanitibu, hata wakisema imefika ile miezi mitatu hawatanisajili, itakuwa tayari nishakuwa mimi mzima. Nitatafuta timu ya kucheza, mimi najiamini, nitatafuta timu, nitatafuta changamoto nyingine, nitaenda nitafight. Lakini kwamba shida yangu cha kwanza kwamba nipone kabisa kama ambavyo nipo sasa hivi.
Kwa hiyo nikisema sasa hivi umepona ni 10%, ni 20%, 40% au 100%?
Sasa hivi ni 100%, kwa sababu kwa timu yetu ilivyo, yanatakiwa na 90% ufanye mazoezi na timu.
Lazima hiyo 100%.
Lazima afu na ripoti, kwa sababu mimi kama ninachofanya kufanya, ripoti yangu mimi inatoka hospitali. Hospitali ile kubwa ambayo naenda kufanyisha mazoezi. Kuna nafanyishwa mazoezi ambayo yananifanya mimi nionekane kwamba niko 100%. Na nikitoka kule nakuja kwenye dokta wa timu yetu, naye mpaka ajiridhishe. Alafu
Kwa hiyo anapojiridhisha sasa, ile ripoti akishaiangalia ndio anaweza akasema sasa ufanye mazoezi na timu kubwa, kwa maana ya timu namba 1. Na kama ufanye mazoezi na timu unakuwa unafanya nini?
una ripoti inatoka kwa dokta hospitali, alafu inakuja kwa dokta wa timu, alafu inakuja kwa physio wa timu. Kama nahisi unatazama Highlands Park akicheza, kuna ule mwanamke mzungu
Nakumbuka nimewahi kumuona alikuwa timu ya taifa ya
timu ya taifa ya South Africa pia yupo. Yule mwanamke mzungu ni viungo. Kwa yule ukisharuhusiwa na dokta wa timu, unakabidhiwa kwa dokta wa viungo. Yaani yule mwalimu wa viungo. Kwa yule mwalimu wa viungo ana mazoezi yake, anakupa nje ya uwanja. Kwa yale mazoezi yake unafanya yale mazoezi mpaka labda anaweza kuambia labda kwa muda wa wiki 2 au wiki moja. Kwa baada ya wiki moja, ile wiki inayokuja kuna Cooper test. Na sisi mwenyewe kwenye mtu wa mpira unaijua kuna Cooper test. Kwa ile Cooper test kuna vidude unavaa labda vya speed unavaa, kuna koni unapewa, kuna speed zao unatakiwa ukimbie.
kwa maana zile sprinting kupita.
Sprint zile kwa wana muda wao. Kwa sababu unatakiwa ufanye, ukipita zile ujue kesho unaenda uwanjani unafanya mazoezi na timu kubwa.
Kwa hiyo Cooper test ya mwisho ulishafanya.
Nilishafanya yote. Yaani kwa Highlands Park huwezi kusajiliwa mpaka ufanye Cooper test.
Na hapo hapo labda Highlands Park hujafanya Cooper test au kusajili. Nini umeiona tofauti ya timu ya nje ya Johannesburg kwa maana ya kule Polokwane, lakini nini umeiona tofauti kati ya Highlands Park na Baroka Swallows?
Tofauti ipo. Unajua Highlands Park wako kiprofessional zaidi. Mimi kiukweli wangu toka nimeanza maisha yangu pia sijawahi kufanya Cooper test. Nimekuja kufanya Cooper test Highlands Park.
Baroka haikuwepo.
Yaani toka nimeanza kucheza mpira sijawahi kufanya Cooper test zaidi ya Highlands Park. Yaani Highlands Park Cooper test, na sidhani hata mimi ukiwa unafanya ile Cooper test wenyewe sometimes wanajiridhisha tu kwamba fulani kafika kwenye grade ambayo tunaitaka, lakini hakuna mchezaji ambaye anaweza akafanya Cooper test akaiweza ile Cooper test akamaliza yote. Kwa sababu ni speed, sio kama ni mwalimu anakupigia labda wiso au firimbi kukuambia kwamba speed mpaka pale afurudi. Ni tuseme ni kama ni kispika kinafungwa pembeni, kama kispika kinawekwa pembeni afu zinapangwa koni labda kwenye mita 20. Kwa kile spika kinaanza ni kama speed ndogo. Unakimbia mpaka kwenye koni unarudi upumzike. Sasa mpaka inaenda fike ile speaker inachanganya na kwenye ta, ta, ufike kule. Sasa kwa sidhani kama kuna mchezaji ambaye anaweza speaker ikalia kwa sekunde moja ukafika kwenye mita 10 au mita 20 afu kurudi tena huko. Kwa sababu kuna hatua ukifika kama kwenye grade ya 10, 12 Wanajua sasa huyu utimamu wake uko sawa.
Ya, na unajua wanasema kila unavyozidi kusonga mbele ndio namna ambavyo unakuwa unajifunza kuhusiana na vitu vingi.
Na chengine ambacho Watanzania hawakijui au wasikilizaji wa Global hawakijui ni kwamba baada ya kuwini ile Copa test, unaenda sasa kwenye medical test. Unajua medical test. Unaweza ukawini kila kitu. Unaweza kuja kwenye medical test tu ukafeli.
Baba na umoyo kidogo speed.
Moyo wake mkubwa. Yaani unajua nilikuwa nauguza ile majeraha miezi mitatu. Nika sasa hivi na wakati wa kusajiliwa. Wakaniambia hapana, unatakiwa uende kwenye mambo mengine. Nimeenda kwenye Copa test nimeweza. Kwenye vipimo. Unapelekwa kwenye hospitali kubwa, unapimwa kifua. Unajiridhisha.
Unapimwa speed. Kwa maana ya moyo una
Unapimwa speed ya moyo wako. Unasema sawa, nimepita kote huku. Unaambiwa hapana. Kuna vipimo vingine, sijui mwili wako timamu wake uko vipi. Kwa hiyo mpaka ile nipaki wanakusajili, ujue una asilimia zote kwamba ni mchezaji ambaye hupati tatizo na uko vizuri asilimia zote. Tofauti na labda Baroka nilivyoenda sikupita kwenye vipimo vyote hivyo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa kule Afrika Kaskazini wasema wewe uko tamam
Niko timamu. Kwa hiyo hata ukienda mazoezini ukisema kwamba misuli, yani ile nipaki ukienda mazoezini ukisema leo msuli unaniuma. Kusema unaumwa msuli ni kukaa wiki nje wiki moja. Unaweza kupiga hata mwezi. Kwa sababu yale mazoezi ya nje ni magumu, na ndio maana mtu ana bora nisiumwe, nifanye mazoezi na wenzangu tu.
mwezi mzima. Hayo ndio mambo ya Highlands Park. Na sasa hivi itakuwa ni kuhusiana na maisha ndani ya Highlands Park ambayo ni club moja, klabu kubwa za hapa Afrika Kusini, lakini haijawa maarufu sana nchini Tanzania kwa maana ya nyumbani, na huenda inaweza ikawa maarufu kwa sababu sasa hivi Abdi Banda anacheza, lakini kwa hali ilivyo bado hajapata namba ya kudumu. Shida ni nini? Yeye mwenyewe anaonaje? Tutakaporejea atatuelezea ambacho kinaendelea au ambacho kilichopo ndani ya klabu hiyo, yeye akiwa ni mtumishi mpya.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.